Mzee, umesema uniamini, si ndio? Na umesema huku kuwa na bibi wa Eric.
Bibi yangu ndio huyo.
Kuna kitu naona hapa. Mkono yangu na mkono yako inafanana?
Hazifanani.
Zinafanana?
Hii ni kioo ama ni nini?
Ha?
Ni kioo ama ni nini? Mbona
Unaona kitu mami?
Kuna kitu unaona ndani?
Mi sioni.
naona kitu kama screen.
Aha.
Kwani ni nini ama napotea macho?
Haupotei macho. Huyu ni nani?
Huyu ni mimi.
Na huyu?
Nafanya nini hapa hebu?
Na huyu?
Huyu ni Shali.
Yule. Aha. Mnafanya na yeye nini hapa?
Hapa ni wapi? Na ako na towel hapa.
Si hapo ni kwa nyumba?
Hizi ni vitu gani hizi?
Au ulisema hukuwa na bibi wa Eric? Huyu si ni yeye?
Ni yeye kweli?
Aha. Huyu si ni Eric?
Na huyu ni mimi. Na huyu ni Eric.
Eh, si ndio huyu Eric amekuja kwa nyumba?
Na si Eric umesema yuko ng'ambo?
Si ndio huyu alikuja? Uone akikuja? Angalia tu kitu vizuri kianza, akikuja kwa nyumba.
Hizi ni vitu gani? Ama mimi na hallucinate ama ni mambo gani hii?
Si ndio huyu Eric amekupata na bibi yake kama uko na towel kwa nyumba, kwa nyumba ya boma ya Eric.
Kweli? Hebu weka vizuri nione na TV. Na TV iko aje hapa?
Si ndio Eric? Huyu ni wewe. Huyu ni bibi wa Eric. Si ndio wewe umefunga towel?
Na kweli Eric amekuwa mkubwa aje hapa? Na mimi sifungagi towel hata kwangu muvaa kinyasa.
Sasa hapa ndio huyu uko na towel.
Oh my God. Hizi ni vitu gani?
Bibi yako anaona. Aliona.
Umetoa wapi hizi? Hizi zilitoka wapi my dear?
Ni wewe.
Sasa si ni wewe?
Ni kati ya hiyo story nilikuwa nakuambia ulikuwa umerogwa baba. Ulikuwa umerogwa.
Hiyo nilikuwa tunakuonyesha tu kidogo uone.
Huyo msichana alikuwa
Ndio uamini kitu ninakuambia.
Na hata ulikuwa unasema unampenda.
anakupenda.
Ulikuwa umesema unampenda.
Mimi nampenda mtoto wangu.
Hadi leo hii, hadi wa leo hii
Imagine.
Imagine.
vile tumemleta hapa ukaanza furugo.
Imagine.
Mtoto wangu huyo. Si napenda mama Eric kama yeye.
Kijana wangu
Unapenda bibi wa Eric?
unaona alikuwa anakupenda kama hatujui.
Msichana mdota yangu.
Yeah.
Sijasema hivyo.
Munalala na yeye.
Mlikuwa mnalala na yeye.
Siongeze hapo.
Ina aibu, ni aibu. Sasa mimi nimeishi na
Nani?
Si wewe?
hiyo aibu, nimeishi na hiyo aibu, nimeomba Mungu, nimefuatilia.
Yaani hata hutaki mtu aongelelee hiyo story.
Na kumbe Mungu hujibu maombi.
Ni vitu hakuna
Aya, nataka nikuonyeshe ukidunga Eric kisu. Sawa?
mimi. Ama hizi vitu umecreate.
Secret.
Na inatokea wapi?
Eric ndio huyu amekuja. Wewe ni huyu, si ndio? Sasa ndio huyu amekaa hapa chini. Eric ndio huyu anakuja. Ndio huyu, angalia tu vile Eric anakuja. Eric ndio huyu amesimama. Anakuongelesha. Ulificha kisu kwa mfuko, kwa kiuno. Haya ndio huyu umemdunga.
Huo si mimi.
Oh.
Wewe, huo si mimi.
Oh, oh.
Ni nani amemdunga?
Hii kitu imetoka mimi. No. That's not me.
Sasa inamaanisha nasema uongo mimi daktari. Ninadanganya.
Mtoto wangu.
Sasa.
Sasa mimi nitawapea nafasi.
Hey.
Ombe bibi yako msamaha, uangalie vile anaweza bibi yako naye aliona. Sasa mimi naweza wapea nafasi muongee na bibi yako. Muombane msamaha.
Uone vile utafix hii mambo.
Muone vile mnaweza fix maneno. Mimi nimewacha mtengeneze maneno kwanza.
Yaani maneno imeharibika mpaka kiwango hiyo.
Kijana wangu alipona, sasa sijui kama alipona.
Ako wapi?
After umemdunga alienda, alirudi kazi,
Ya kupeleka hospitali.
Daktari alimtibu.
alitibiwa.
Daktari mgani huyu ametoka hapa?
Huyu alimtibu.
Huyu daktari ako sawa, ni mtu wa Mungu,
Kwani huyu ni mtu aina gani?
Ni mtu wa Mungu, anatumia nguvu za Mungu akisaidia wale watu wenye
ni mtu wa Mungu.
Na amenionyesha vitu zingine za ajabu.
wamefungwa.
Hizo vitu zote ndio ile story. Ile story nilikuwa nakuambia nitakupea. Mimi mwenyewe singeweza kuitamka juu ungesema ni uongo. Yeye mwenyewe amekuonesha, umeona paka picha ndio hizi.
Lakini nimeamini kweli, nimeamini kweli, kweli si uongo.
Umeona, umeona, umeona.
Sasa
Hey. Nahuzunika, lakini kwa moyo wangu nafurahi kwa sababu Eric amepona, ulimdunga. Mtoto wangu msichana ulimfukuza, ulifukuza msichana wangu,
ako wapi msichana wangu? Kamama kangu kabisa nikakafukuza.
ukafukuza.
Ai, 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 ai. Kweli niliwekewa nini?
Ukafukuza.
Ama nilifanywa nini?
Sasa karibu nyumbani. Karibu nyumbani. Tulioana na wewe ni for better for worse. Na ndio maana nimesimama na wewe ukiwa mgonjwa hivi, nilijua utanirudia. Karibu nyumbani mume wangu.
Nimekaribishwa nyumbani.
Karibu, nitaita msichana, nitamtafuta kule ulimfukuza, akuje nimwambie umerudi.
Twende na wewe tumtafute.
Nitamtafuta tu kwa sababu sa wakati huo amekasirika, hataki hata kukuona, hataki kukusikiza.
Hana simu, tumuite na simu.
Lakini hata Eric nitamuongelesha, nitamwambia ulichange, umerudi nyumbani. Hey, watoto wetu si watafurahi. Karibu nyumbani, karibu nyumbani.
Na haya yote utanisamehe kweli? Kuomba tu nisamehe makosa yote nimekufanya.
Sio rahisi, sio rahisi, sio rahisi, lakini mimi nakusamehe. Nakusamehe baba.
Siamini hata vile unaniambia.
Nimekusamehe hivyo virahisi kwa sababu mimi mwenyewe ndio niliomba Mungu mume wangu arudi.
Hii maneno.
Haukuomba nirudi, mimi niliomba urudi. Mbona nisikusamehe? Sina nguvu lakini,
Jipe nguvu, jipe nguvu kwa sababu hiyo mambo yote ni ya Mungu.
sina nguvu lakini
Kama ni tafadhali nisamehe, mimi nimekubali makosa yangu, kwa sababu ni vitu sijui zilifanyika namna gani, hata sijawahi ona vitu kama hiyo maisha yangu yote.
nafurahi kukupata. Asante. Yes. Asante. Karibu nyumbani. Twende zetu nikuoneshe yale nimefanya. Ama endelea tu kupumzika kidogo tuongee ongee.
Mimi naona nikae chini kwanza kidogo, sina hata mimi nimeishiwa na nguvu, nimeishiwa na nguvu, naona nikae chini kwanza.
Mi mwenyewe sina nguvu. Mi mwenyewe sina nguvu. Nimeishiwa na nguvu, lakini tukae hapa tuongee.
Huku ni nyumbani kwetu.
Tumetoka mbali, mbona tukuje tuachanishwe na msichana mdogo?
Uko wapi huyo msichana hata naweza muona?
Msichana, wacha nikupe story vile kulienda baba. Sikujua kama bado Eric ako, huu msichana alikuwa akikutaka. Si unajua vile ulikuwa smart, well built soldier.
Sasa huo msichana, huyu si ni msichana tu
Hmm? Wewe soja, kumbe alikuwa anakutaka, si wasichana wengine, si nani.
angenitakaje na ulikuwa hapo nyumbani yangu, kasichana kadota kangu.
Can you imagine? Hebu imagine, sikujua. Sasa wakati Eric alienda tu hivi, nilianza kuona unabadilika. Nikafikiria ni wasichana wengine.
Kwa kweli kuliendaje?
Nilifikiria ni wanawake wengine, wasichana na
Kuliendaje? Ni nini ilifanyika?
wakati Eric ameenda, alitaka mi nikae bila mtu. Nikakuacha kwa sababu ulikuwa unanichapa, ulikuwa unaongea na wasichana usiku na sana sana ulikuwa unaongea na yeye. So mimi nikaona hii siwezi. Mpenzi wangu nikakuacha na nikaenda.
Ukaamua ukaniwachia na mtoto.
Sasa ulikuwa ukinichapa na unasema huo ni bibi yako. Sasa hivyo ndio iko story.
Sasa ulifanya makosa, ungeondoka hapo.
Eric akatoka ng'ambo akakuja mpaka hapa.
Mimi sijaona Eric.
Akakuja, mmefurugana, mmeongea, mmefanya vitu mpaka ukamdunga kisu.
Mimi Eric nimeonyeshwa na huyo daktari.
Mali ya Eric mulichukua na huyo msichana mkakaa nayo. Sasa daktari amepata huyo msichana amerudisha zingine, zingine ndio nataka tufuatilie. Now so that you are back, my soldier.
Tutakufuata.
Vile nilikuwa nakuita soja wa mine.
Yeah.
You are back.
Yeah, I'm back, I'm back. Tutafuata zote, tutafuata zote, hata tutafuata zote hata kama ni kuanzia leo.
We are going to fight. We are going to fight, baba. We are going to fight.
Sasa
Daktari ni mtu mzuri, tunafurahia.
na yuko wapi? Hata amenifurahisha sana sana.
Daktari tutamuita hapa, tumshukuru na tumuambie aendelee kutuitishia hizo vitu.
Sasa
Daktari, mume wangu amerudi.
Yes.
Asante sana, Mungu akubariki.
asante sana daktari, asante sana.
Yes. Karibu,
Na sijui
Asante sana.
karibu, karibu, karibu.
nitakuchinjia ama
Nyumba imerudi,
Karibu,
nitakufanya nini.
lazima tuchinje mbuzi.
karibu, karibu, karibu.
Lazima nikuchinjie
Karibu, karibu.
Eh.
Kaa chini. Asante sana.
hata sijui nitakushukuru namna gani. You are a true man of God.
Hivyo tu mimi unajua, yes, mimi mambo zangu zinaendanga tu. Mimi vitu zangu napenda kwenda. Kitu ya kwanza lazima uamini Mungu.
Amen.
Yes. Kitu ukifanya lazima uamini Mungu. Ukitaka kufanya everything Mungu kwanza unaweka mbele. God first.
Na hata singejua unaweza fanya vitu kama hivi.
God first. Ukishaamini Mungu kila kitu inakuwa tu vizuri.
Ni imani tu.
Imani ukishaweka mbele kila kitu tu inakuwa sawa.
Wewe hata unafaa tuishi na wewe hapa.
Kila kitu itakuwa tu sawa.
Tuko sawa.
Yes.
Na nimetoka kuishi na daktari.
Tuko sawa.
Daktari ametengeneza mambo ya
Daktari ni rafiki ya nyumba hii, ni rafiki wa boma yetu sasa. Na tunaomba daktari zile vitu zenye zilikuwa zijarudishwa, ndio tunaomba tuweze kuzipata na utuletee mjukuu wetu. Alafu msichana nitamuongelesha. Msichana ni rafiki yangu, mtoto wetu Njeri, ule ulifukuza.
mgani? Oh, nimefikiri unasema huyo mwingine
Nitamuongelea. Huyo hapana, huyo alisema alikuwa anataka nikufe.
Na mwenyewe hataki kuachana na uchawi.
Huyo simtaki hata karibu na mimi.
Hatutaki,
Angekuwa
Daktari, uniondolee huyo
mimi mwenyewe nitamuua.
Kila kitu nitakufanyia mzee.
msichana kabisa. Niondolee, lakini mjukuu nataka kumuona.
Nimpate karibu na yeye tena.
Mjukuu nitamleta.
mjukuu naye uletewe.
Mjukuu utaletewa.
Lakini huyo mama yake sitaki kumsikia hata kidogo, hata kidogo.
Mjukuu utaleta.
Yaani ndio ameniharibia hii maisha yangu yote.
Imagine.
Sasa kitu nitakufanyia ya muhimu saizi mzee, nitakuletea sister yake mkubwa. Yes, nitakuletea sister yake mkubwa hapa.
Sister ya nani?
Sister bibi wa Eric.
Na si sasa labda damu hiyo hiyo tu unataka kuniletea hapa.
Mume wangu asiende tena.
Analeta akifanya nini?
Unajua lazima nimlete juu kuna mali zingine bado, vitu zingine ako
Akuje afanye nini?
Ako na mali, anafaa arudishe mali.
nazo. Ako na mali.
Na si atanichukulia mzee tena.
Vitu za Eric. Hawezi, hawezi.
Daktari akiwa hakuna
Mimi nikikuwa
Inuka hapa karibu na mimi baba. We, siachilii tena mzee wangu.
hapa kila kitu inakuwa tu sawa.
Mzee wangu aendi.
we mapenzi
Ama tuwachane na yeye huyo.
Yeye ndio kuna vitu zingine za Eric.
ni mali tu analeta na arudishe.
Yes. Mali tu ndio analeta.
Ni mali nyingi hatuwezi afford kununua.
Na asimkaribie.
Hata mkaribia.
Akae huko na hiyo uchawi yao ya
Hata mkaribia.
Yeye pia ni mchawi.
familia yao.
Yeye wacha tu nimlete. Yeye wacha tu nimlete. Sitaki.
Hauwezi mleta siku nyingine. Leo ni siku yetu ya furaha, hatutaki kusumbuliwa.
Kila kitu itakuwa tu
Hey,
Twende zetu tukajivijali.
vizuri mzee.
mapenzi.
Unaona, mimi niko hapa mzee, kila kitu itakuwa tu sawa.
Mzae, Eric anakusikiza hapa kwa kamera.
Yes.
Unaweza mwambia nini?
Eric kijana yangu, tafadhali ukipata nafasi, hata heri uombe ruhusa ukuje. Nimerudi nyumbani, nimerudi na mama yako ndio huyu hapa. Naona unaona nyumba imerudi kawaida. Nataka tukatafute dada yako sasa, dakika hii hii, mali yako yote tunafuata. Na huyo ulikuwa unaita bibi yako sitaki kumsikia. Mimi vile mtaambiana na yeye ni hiari yako hiyo. Lakini nyumba tumerudi, uko karibu nyumbani. Daktari ametatua hiyo maneno yote.
Sasa nataka uombe Eric msamaha juu unajua Eric ameenda kama anakuchukia sana.
Unajua Eric, ningependa kumuomba msamaha in person.
But anakusikiza,
Anakusikiza.
Sasa kwa kamera sioni kama atanielewa kabisa.
atakuelewa.
Atakuelewa.
Tafadhali Eric,
Akishaniona hapa, naona.
Kama saa hizi mama
anakujua.
Yeah.
amekuelewa.
Eric anakujua.
Si mimi ndio nilimtibu harakati ambayo ulimdunga na kisu, mimi ndio nilimsaidia.
Mimi Eric sikujua nimekudunga kisu. Nilikuwa nimefanywa mambo mbaya, sijui hata ilifanyika namna gani. Mimi nakuomba msamaha, nisamehe tafadhali, na nyumbani nimesamehewa, bado yako tu. Hata dada yako nitamuomba msamaha. Hiyo tu.
Guys, mnaona baba ya Eric ameomba Eric msamaha and we're expecting Eric, hata wewe unajua vizuri mambo. Daktari amekuja kugundua kwamba bibi yako ndiye alikuwa amewekea baba yako dawa na hakufanya hii mambo yote amekuwa akifanya hajajua na hakuwa anayatambua hata kitu moja. Sasa chenye tuna expect from you, just forgive your dad na maisha iendelee kama kawaida na Mungu atakubariki. Yeah.
Yes. Ama ni mama,
Mama, unaweza sema aje?
Niko na furaha sana sana sana.
wewe pia unaweza mwambia Eric nini?
Mwanangu Eric, nyumba imerudi. Tunataka tufuatilie tupate mtoto wetu, ule mtoto wako, na tupate Njeri wetu. Familia irudi. As you can see, we are swimming in love.
Hey,
We are back. We are back. The family is back.
Yeah. So, daktari, ningependa nikushukuru sana kwa mambo ambayo umefanya.
Yes, yeah.
And the most important thing chenye umefanya ni kurudisha hii familia pamoja.
Yeah.
Yaani Mungu akubariki na akuongezee zaidi. Na uendelee kusaidia wale watu wote wenye wanahitaji msaada kuja kwako. Yaani umefanya kitu kingine yenye sijawahi ona. And we are expecting urudishe hizo vitu zingine na kila kitu itakuwa tu sawa na hii familia ikae na amani kabisa.
Yeah, kila kitu itakuwa tu sawa.
Na umake sure umekinga mzae, hiyo familia wasimuone tena kumtafuta.
Amen.
Wasimuone, wakimuona, wakifika karibu na yeye wabadilishe hata njia wanaenda.
Yeah.
Amen. Amen.
Yeah.
Mzee, mimi nitakusaidia vile ambaye niko na wewe.
Bora usidhuru mtu, madhara sitaki.
Hakuna mtu anadhuru, auui,
Mimi sifanyangi kitu mbaya.
Nimeona makosa ya madhara, sidhuru mtu.
Yeah, mimi nifanyangi kitu mbaya. Ningekuwa nafanya kitu mbaya, harakati ambayo ulidunga kijana yako na kisu, ningemwacha ama wewe ndio ningekuua.
angekumaliza. Juu yule alikuwa anafanyia, daktari alikuwa anafanyia kijana wako kazi. Ile siku si angekuua.
Sasa ni vitu zime, hizo ni vitu sikujua, hizo ni vitu sana, lakini nimekubali.
Ningekuua. Sasa mimi pia naweza penda, unaweza mwambia watu wengine pia wenye ukiona tu mwenye ako na shida kama wewe. Unajua watu wanapitia hii shida, watu wengi sana. Mimi nasaidia watu pamoja, mimi na Rizy P tunasaidia watu, tena watu wengi sana. Mwenye mali yake zimepotea, mwenye bibi anamsumbua, boma. Yaani tunasaidia sana sana maneno ya boma ya ndoa hapa. Tunasaidia sana. Yes.
Na nimeona, nimekubali.
Yeah.
Nimekubali inawezekana. Bali mimi ningehimiza watu wote wale mtu ako na shida kidogo kama hiyo kubwa, usikimbilie uganga, uchawi, nini, ama kuchukua action kama vile mimi nilikuwa nimejipumbaza. Unatafuta mtu kama daktari na Rizy P, unaeleza shida zako zote, alafu una take your time, usifanye kivitu mbio mbio. Mi nimeona matokeo. Sasa nafikiri daktari, nimeona ni daktari kweli, vile nilikuwa nauliza sioni kabuti, lakini nimeona ni daktari, daktari.
Yeah.
Asante sana, asante tena marehemu.
Karibu, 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 karibu.
So, daktari, from here, what are we going to do next?
Kwa saizi sasa kitu yenye nitafanya, kitu ya muhimu sana, nitaleta sister yake, ya sister ya bibi ya Eric. Nitamleta hapa.
Okay.
Kwa saizi atupe mali ambayo ako nayo, tujue ako na nini na nini, lakini mimi najua. Mimi daktari, mimi najua.
Lakini atakubali kutupatia.
Mimi niko hapa.
Unajua pengine ni tena ni process na hatutaki vitu zetu zikae nje.
Hapana, sio process. Sio process. Ndio maana niko hapa. Sasa nitamleta hapa.
Hebu mlete, mlete.
Nitamleta hapa hata kama ako mbali aje, mimi nitamleta.
Sawa.
Yes.